Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Amin, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala nur al-anwar wa sirr al-asrar wa tiryaq al-aghyar miftah bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, tukirudi katika ukumbi wa kipindi kama hiki tuwajue waja wema, na tukiendelea kumzungumza Sayyidina al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, wakati alipokuwa ameitwa na Umar ibn Hubaira aliyekuwa kiongozi katika mji wa al-Iraq, wakati anayeongoza ni Yazid ibn Abdul Malik, Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Katika kipindi ambacho Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan amempelekea Amirul Iraq Umar ibn Hubaira barua katika mambo ambayo amwamrisha ayafanye hayaridhishi. Huyu bwana Umar ibn Hubaira kama amiri katika mji wa Iraq akawa awaita watu ambao wataweza kumpatia nasaha, na akaona watu ambao wafaa kutoa nasaha ni ulama. Akapeleka salamu kwa Sayyidina al-Hasan al-Basri na Amir ibn Shurahabil ambaye maarufu kwa jina la Ash-Sha'bi, na akawaambia kwamba napata barua nyingi kutoka kwa Amir Khalifa, na ndani ya barua hizo pana mambo ambayo aniamrisha niyafanye katika uongozi na siyaoni kwamba ni ya sawa. Ibn Hubaira akatoa nasaha zake alizozitoa, na ikawa pana ulatifu ndani yake, pana kusikitikia na kuna ulaini katika lugha alizozitumia. Umar ibn Hubaira akamgeukia Sayyidina al-Hasan al-Basri. Sayyidina al-Hasan al-Basri akaanza kumpatia nasaha, akimwambia maneno ya kugonga moyo wake ulioweza kumuonyesha kuwa, yani wasia ama nasaha ambayo iliweza kumuonyesha kwamba dunia si chochote si lolote, na kwamba yoyote atakayekuwa na Mungu basi hakuna kinachoweza kumdhuru. Hayo yakiwa ni baadhi ya maelezo ambayo tunataka kuyaunganisha na ya leo, kwamba Ibn Hubaira, Umar ibn Hubaira, baada ya hapo alikuwa katika hali gani? Mwenye kitabu Suwar min Hayati Tabi'in, kitabu tunachoendelea nacho, azungumza akituambia baada ya Ibn Hubairata kufika katika nasaha aliyopatiwa na Sayyidina al-Hasan al-Basri, fabaka baka Umar ibn Hubairata hatta ballalat dumu'uhu lihiyatahu, hatta ballalat dumu'uhu lihiyatahu, kwamba Ibn Hubairata aliweza kulia kiasi cha kuwa machozi yaliyokuwa yakitoka yaliweza kuzifanya ziwe maji maji ndevu zake. Wamala ani Sha'bi ila al-Hasan, na badali ya kumtizama yule Ash-Sha'bi Amir ibn Shurahabil ambaye ni maarufu kwa jina la Ash-Sha'bi, aliyetoa nasaha zilizokuwa na ulaini, Umar ibn Hubairata akageuka akawa hamtizami tena Ash-Sha'bi akimtizama Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri. Wabalagha fi idhamihi wa ikramihi, na akaendelea mno katika kumtukuza Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri na katika kumkirimu. Bimaana yale aliyokuwa ayataka Ash-Sha'bi ayapate kwa Ibn Hubaira aliweza kuyakosa, kwa sababu yeye alitoa nasaha za kuonesha ulaini kwa mtawala ili mtawala aweze kumsikiliza yeye na aweze kupata ile mapato ambayo yapatikana kwa watawala kama hao. Lakini Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri yeye alitaka na akakusudia katika nasaha yake hiyo dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likawa halikumdhuru yeye lolote alilolisema, bal madamu alikusudia dhati ya Mungu akaweza kuathiri moyo wa Umar ibn Hubairata ambaye alikuwa ni kiongozi na ni amiri katika mji wa Iraq. Falamma kharaja min indihi tawajjaha ila almasjid, walipotoka kwa Ibn Hubairata Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri na mwenzake Ash-Sha'bi Amr ibn Shurahabil, walipotoka wakaelekea moja kwa moja mpaka msikitini. Faijtamaa alaihim an-nas, watu wakawakusanyikia wakawa wamejazana, wataka kujua kuendelea nini. Wajua mahukamu wa siku hizi, watawala wa siku hizi wana mambo mengi wayafanya. Sasa isije hawa pengine kuna jambo fulani ama kuna oda fulani wamepatiwa, wakakusanyika watu msikitini. Wajaalu yasalunahuma an khabarihima maa amiri al-Iraq, ikawa jamaa wawauliza kuhusu habari zao hawa wawili zilizojiri kati yao wao na amir wa mji wa Iraq. Faltafata ash-Sha'bi ilayhim, Ash-Sha'bi Amr ibn Shurahabil akawazungukia akiwaambia, ayuha nnas man istata'a minkum an yu'thira Allah azza wa jalla ala khalqihi fi kulli maqamin falyaf'al. Jamaa, yoyote ambaye ataweza katika nyinyi amtangulize Mungu, an yu'thira Allah, amfadhilishe Mungu, amtangulize Mungu aliyeshinda na alitukuka, ala khalqihi, kwa viumbe wake wote, yeye amtangulize Mungu zaidi. Fi kulli maqamin, katika kila sehemu, atakayeweza kulifanya hilo katika kila sehemu, basi faliyafal, afanye. Kwa nini ya Sha'bi? Asema fa walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika nguvu zake, yani na apa na Mola wangu aliyeniumba. Ma qala al-Hasan li Umar ibn Hubairata qawlan ajhaluhu. Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri, yote yale aliyomwambia, yote yale aliyoyasema kumwambia Umar ibn Hubaira ni maneno ambayo mimi nayajua, hakuna hata moja ambalo Al-Hasan al-Basri alilizungumza likawa ni geni kwangu mimi, yote ikawa nayajua, si mjinga nayo. Lakini mimi katika nasaha zangu nilipozitoa kumpatia Umar ibn Hubaira, aradtu fima qultuhu wajha ibn Hubaira, yale yote niliyosema ya nasaha ilikuwa nimekusudia dhati ya Ibn Abi Huraira, yani ikawa nimekusudia uso wake, nimekusudia nipate fathi kwake yeye, nipate kuwa karibu na kiongozi. Wa arada fima qalahu, na Al-Hasan al-Basri yeye alikusudia katika yale aliyosema wajha Allah, dhati ya Mwenyezi Mungu. Natofautisha kati ya mtu ambaye kwamba amkusudia mwanadamu na mtu ambaye amkusudia Mungu. Asema natija iliyopatikana, fa akhsani Allahu min ibni Hubairata Wa adnahu minhu wa hababahu ilayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndiye mtendaji, yale niliyokuwa nayataka akanikosesha. Mimi nilikuwa nataka niwe karibu zaidi na Ibn Hubaira, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniepusha, akamweka mbali na mimi, ikawa siku karibu na yeye. Wa adnahu minhu wa hababahu ilayhi, na akamkuruisha Al-Hasan al-Basri kwa Ibn Hubairata, na ikawa atampendekezesha, atajaza mahaba katika moyo wa Ibn Hubaira kwa sababu ya Al-Hasan al-Basri, yeye alikusudia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akawasema, fa walladhi nafsi biyadihi ma qala al-Hasan li Umar ibn Hubaira qawlan ajhaluhu wa man istata'a an yu'thira Allah ala khalqihi fi kulli maqamin falyaf'al. Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah atwambia, waqad asha al-Hasan al-Basri nahwa min 80 aman, aliishi al-Imam al-Hasan al-Basri mfano wa miaka 80. Malaa dunya khilalaha ilman wa hikmatan wa fiqha. Katika miaka 80 hiyo alioishi Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri, kama tulivyoeleza, alianza kuwa faqihi toka alipokuwa mdogo, hajapitisha miaka 10 katika umri wake. Kwa hivyo katika miaka 80 hiyo aliyoweza kuishi Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, aliweza kuijaza dunia elimu na hikma na sharia fiqhi. Wa kana min ajalli ma warathahu lil ajyali raqaiquhu allati dhallat ala al-ayami rabi'an lilqulub. Katika mambo matukufu zaidi aliyowaachia waliokuja nyuma yake, waliokuweko katika wakati wake na wasiokuweko, ni raiquhu, mawaidha yake na wasia wake. Imeitwa raiquhu kwa sababu yalikuwa ni mawaidha na wasia ambazo ukizisikiliza basi tariqul qulub, zile nyoyo zenyewe hulainika. Allati ambazo dhallat ala alayami, zilikuwa katika masiku kama yale, rabi'an lilqulub, ni rabi' ni mavuno, siku za mavuno, ama ni pambo katika nyoyo za waliokuwa wakisikiliza mawaidha kama yale yaliyokuwa yakitolewa na Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri. Wa mawaidhuhu allati hazzat wa ma zalat tahuzzu al-afida, na katika jumla aliyoacha ni mawaidha yake ambayo yalikuwa yakitingisha nyoyo, kuzitingisha. Watastadiru shuuna watadhullu taihina ala Allah. Watastadiru shuun, mawaidha ambayo hukazana kwa sababu ya mawaidha kama hayo. Ashuun aluruq allati tajri minha ad-dumu', yani ile mishipa ya kupitisha damu wakati ikisikiliza mauidha ya Sayyidina al-Imam al-Hasan, basi hupata nguvu, ikakazana, moyo hulainika, ukatoka sifa chafu ndani yake, ukaanza kupambika moyo kama ule na sifa zilizokuwa mzuri. Watadullu taihina ala Allah, mauidha yake Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri yalikuwa yakiwaongoza wale waliotoshea, wale ambao wamepotea, wale ambao ulimwengu umewateka, basi mawaidha yake yalikuwa yakiwapeleka, mawaidha yake yalikuwa yakiwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watunabbihu al-gharina al-ghafilin, mawaidha yake Sayyidina al-Imam al-Hasan yalikuwa yakiwatanabahisha, yani yakiwafanya watanabahi, wazunduke wale walioghurika, walioghafilika, ila haqiqati dunia, ikiwafanya waweze kutambua na kuzunduka na kuona uhakika wa dunia, wa hali nasi maaha, na hali za watu katika dunia. Min dhalika, miongoni mwa hayo kati ya jumla aliyokuwa akiyazungumza Sayyidina al-Imam al-Hasan ni qauluhu lisailin saalahu an dunya wa haliha, ni neno lake Sayyidina al-Imam al-Hasan wakati mwenye kumuuliza alimuuliza kuhusu dunia na hali za watu wa dunia. Sayyidina al-Imam al-Hasan akamjibu akimwambia, tasaluni an dunya wal akhirah, wewe unauliza kuhusu dunia na akhirah. Inna mathala dunya wal akhirah kamathali al-mashriqi wal maghrib, mfano wa dunia kwanza na akhira ni kama mfano wa mashariki na magharibi kwa umbali. Mashariki ilipo na magharibi iliko, basi dunia mfano wake na akhira ni kama mfano wa mashariki na magharibi. Matazdatta min ahadihima qurban izdatta min al-akhiri bu'dan. Mfano wa mashariki na magharibi ni kwamba ukikurubia zaidi kwa moja kati ya hizo mbili utakuwa wazidi kuwa mbali na nyingine. Yani huwezi ukawa karibu mno na mashariki na ukawa bado magharibi uko nao, wala huwezi ukakurubia mno upande wa magharibi ukawa bado upande wa mashariki uko karibu na wewe. Ukikimbilia moja, basi lingine utalipatia hatua kadhaa. Wataqulu li sif li hadhihi ad-dar, na wanambia nisifie mimi nyumba hii, yani ulimwengu. Famadha asifu laka min darin awwaluha ana wa akhiruha fana, vipi nikusifie nyumba ama sehemu ambayo mwanzo wake ni taabu na shida na mwisho wake ni kutoweka, kumalizika. Husifika kweli hiyo nyumba ambayo mwanzo wake ni taabu, ana, na mwisho wake ni fana. Wa fi halaliha hisabun, wewe unaambia nikusifia dunia, dunia ambayo katika halali yake utakayoipata, yani halali yake ile halali ukiila ya dunia ni hisabu bado ya kungojea kwa Mwenyezi Mungu. Wa fi haramiha iqaba, na ikiwa umeingia ni katika haramu ulioila, basi pana mateso ambayo umewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man istaghna fiha futin, yule ambaye amejikwasia katika dunia hamuhitaji yote, basi hutoka katika mtihani. Wa man iftaqara fiha hazin, na yoyote ambaye amejifanya fukara duniani akawa atarajia atasaidiwa, ataomba hapa na pale, mwisho wake atahuzunika. Wa min dhalika aidan, katika jumla ya maneno ya Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah ni qawluhu li akhara sa'alahu an halihi wa hali nas, ni mtu mwingine aliweza kumuuliza Sayyidina al-Imam al-Hasan kuhusu hali yake na hali ya baadhi ya watu. Sayyidina al-Imam al-Hasan akasema, waihana madha fa'alna bi anfusina, ole wetu sisi tumefanya nini kujifanyia nafsi zetu. Laqad ahzalna dinana wa sammanna dunyana, sisi tumeikondesha dini yetu na tumeishibisha, tumeiwandisha dunia yetu. Wa akhlaqna akhlaqana wa jaddadna furushana wa thiyabana, na tumeweza kuzifanya kukuu, hazifanyii kitu dini yetu. Yani dini yetu tumefanya haifanyii kitu, tumeikondesha. Wasammana duniana, na tumeiwandisha dunia yetu. Wa akhlaqna akhlaqana, na tumezifanya kukuu tabia zetu, yani tabia zetu tumezifanya ziwe kukuu, hazina mpango wote. Wajadadna furushana wa thiyabana, na tukazifanya upya, tukazifanya ni mpya mafirasha yetu na nguo zetu. Badala ya sisi ya kuzifanya mpya tabia zetu ziwe mzuri zenye kupendeza, sisi tuvaa madhari mazuri, nguo, matandiko nyumbani, gari unalotembelea, wahakadha, tukazifanya ziwe mzuri kuliko tabia zetu.
Yattakiu ahaduna ala shimalihi, mmoja wetu hupondokea upande wake wa kushoto. Wayakulu min mali ghairi malihi, na hula katika mali isipokuwa mali yake. Wayakulu min mali ghairi malihi, na yuwala mali yasokuwa mali yake. Taamuhu ghasbun, chakula chake ni kupokonya. Wa khidmatuhu sukhratun, na utumishi wake ni sukhra. Sukhra ni alamalu qahran wa bila ujra, yani akikufanyia kazi utamlisha na juu yake yawe itakuwa kuna na madharau, ama umfanyishe kazi na usimlipe kabisa. Ndio dunia. Khidmatuhu sukhratun yad'u bihulwi ba'da hamidin, dunia huwa ikikutia kitamu baada ya kichungu, wa biharin ba'da baridin, na ya kuitia ya kutolea moto baada ya baridi. Wabaratbin ba'da yabisin, wabiratbin ba'da yabisin, na dunia ya kuletea ratba baada ya ukavu kupiga. Hatta idha akhadhathu alkidhatu tajashaa min albashami, mpaka dunia itakapokuwa akhadhathu alkidha, imejaa. Alkidha ni kile ambacho mwanadamu humzunguka yeye ama kikampata baada ya kujaza chakula na kuanza kusikia sikia maumivu, mpaka yatakapofika hayo katika dunia, tajasha, hupiga mive, yani hutoa zile riahi. Tajasha min albashami, yani hutoa katika zile uchafu uchafu uliokuweko. Ndio dunia. Maana baada ya kule wewe ukashiba uende zako chooni, ndio dunia. Bimaana itakushika ikukoseshe akhera, ikuvute, kisha mwisho wa kwisha ya kutupilia mbali, hali yako ni jumvi, umelala juu ya kitanda, hujifalii chochote, roho haiko katika mwili, maiti. Ukiachwa tanuka, mwisho wa kwisha utatiwe uende ukazikwe. Thumma qala ya ghulam, kisha Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri akamwambia yule bwana, akamwambia e kijana, hati hadhuman yahdhimu at-ta'am ya uhaymiqu wallahi lan tahdhima illa dinak aina jaruka al-muhtaj aina yatimu qaumika al-ja'i' aina miskinuka alladhi yanzuru ilayk aina wassaka bihi Allahu azza wa jalla laitaka ta'lamu annaka adad wa annahu kullama ghabat anka shamsu yawmin naqasa shay'un min adadika wa madha ba'duka ma'ahu. Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah akawa amalizia mauidha yake, kwa kumpatia nasaha yule alimuuliza na kumwambia, e kijana, mlete msagaji chakula, alimsagaji unga aweze kukisaga hiki chakula. Ya uhaimiqu, kijipite, wallahi lan tahdhima illa dinak, katika dunia hii ni hakuna utakaoikanyaga kanyaga na utakaoisaga iwe haina maana yote isipokuwa dini yako. Aina jaruka almuhtaj, jirani yako anahitaji yuko wapi? Aina yatimu qaumika aljai', yatima wa watu wako wa nyumbani ambaye ana njaa yuko wapi? Aina miskinuka alladhi yanzuru ilaik, maskini wako alikuwa akikutizama yuko wapi? Aina ma wasaka bihi Allahu azza wa jalla, yako wapi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wasia? Laitaka ta'lamu annaka adad, natamani ujue kwamba wewe ni idadi, hizi siku wewe ni za kuhesabu, ni za kuanga. Wa annahu kullama ghabat anka shamsu yawmin naqasa shay'un min adadik, na kwamba kila likipinduka, yani kila likizama jua la leo, ujue kwamba katika idadi yako ya kuishi wewe ishapungua. Hakuna kuplus katika umri. Katika umri ni kuminus, Ama hakuna kudeposit katika umri. Katika umri ni kuwithdraw peke yake. Kila jua likizama tayari ushapungukiwa katika umri wako. Laitaka ta'lamu annaka adad wa annahu kullama ghabat anka shamsun yawmin shay'un min adadika naqasa shay'un min adadika wa madha ba'dhuka ma'ahu, na huwa tayari ile siku ishakwenda na baadhi ya umri wako. Katika maisha ya Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri, atuambie mwenye kitabu, ilipofika usiku wa Ijumaa akafariki Sayyidina al-Imam al-Hasan, akaoshwa na akakafiniwa na akaswaliwa baada ya Ijumaa katika msikiti wa Ijumaa, alladhi qadha fi rihabihi julla hayatihi, katika msikiti ambao aliweza kutekeleza maisha yake yote katika msikiti kama hono, aliman wa mualliman, hali ya kuwa ni msomi na ni msomeshaji, da'iyan ila Allah, hali ya kuwa ni mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tabi'a an-nasu jami'an janazatahu, kisha watu wakaandama jeneza lake Sayyidina Imam al-Hasan. Falam tuqam salatu al-asri fi dhalika al-yawm fi jami' al-Basra, sala ya alasiri siku hiyo katika msikiti wa al-Basra, msikiti wa Ijumaa, hakukuswaliwa alasiri, li'annahu lam yabqa fihi ahadun yuqimu salah, kwa sababu hakukubakia yoyote wa kuisimamisha sala. Wala ya'lamu an-nasu anna salata utilat fi jami' al-Basra mundhu ibtanahu al-muslimuna illa fi dhalika al-yawm, wala watu hawakujua wala hawakuzoea wala halikupatikana hilo la kutoswaliwa swala katika kipindi kimoja toka msikiti ulipojengwa, isipokuwa siku hiyo alipofariki Sayyidina Imam al-Hasan, watu wote wakatoka kwenda kulishinikiza jeneza lake huku msikitini kwa patupu. Yauma intiqali al-Hasan al-Basri ila jiwari rabbih, siku ambayo ndio aliweza kwenda katika jirani na Mola wake Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amweke pema palipo na wema, na aturuzuku na sisi baraka zake, nyendo zake, tabia zake, ilmu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeze tabia zetu, akhlaq zetu, atufute madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.